Baba yetu, Mungu wetu, hakuna mtu yeyote awezaye kufasiri maandiko yako yakaeleweka usipomjalia. Elimu ya dunia, ujuzi wa lugha, ufasaha wa maneno, bila Roho Mtakatifu hakuna mwenye dhambi atakayevutwa msalabani. Hivyo basi nakusihi, unaoitwa ujuzi wetu na elimu yetu vikae pembeni, ili Roho Mtakatifu achukue hatamu. Ninachohitaji ni kwamba mwisho wa yote ikajulikane, ikiwa lipo neno zuri lililotoka katika midomo hii, ni wewe uliyesema kupitia binadamu, ili utukufu ubaki kuwa wako. Pokea sifa, maana ni haki yako wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kama unapenda kuandika, basi andika maneno haya, ikiwa ndicho kichwa chetu cha asubuhi ya leo. Je, Mungu yuko wapi wakati wa machungu? Je, Mungu yuko wapi wakati wa machungu? Hicho ndicho unaweza ukakiandika hapo, kiweze kukusaidia kutiririka vizuri na kile ambacho Mungu amekusudia. Tunaposema katika ile kauli yetu mbiu, nitakwenda nikimtumaini Yesu, ni zaidi ya kauli mbiu, ni wito. Ukitazama vizuri ni wito. Watoto wa Mungu mnaosikiliza hapa sasa hivi, nataka muelewe hili. Kwa kadri tunavyoelekea mwisho wa wakati, Shetani anatumia majeshi yake kwa nguvu anavyoweza ili kupiga vita ya mwisho aweze kupata mateka. Kwa lugha nyingine, kufungwa kwa historia ya dunia hakutafungwa kiurahisi. Kutafungwa tukiwa katika pambano zito ambalo linahitaji hekima ya Mungu, uongozi wa Roho Mtakatifu ili kutoka salama. Na ziko mbinu nyingi ambazo adui anaweza kutumia, lakini hii anaitumia sana. Moja ya mbinu kubwa ambayo anapenda kuitumia, namba moja, ni woga au hofu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura 24, anapoelezea dalili za siku za mwisho, moja ya maneno utayakuta pale anasema kwamba watu wakiogopa, watu wakihofu kwa kile ambacho kinaujia ulimwengu. Hatima ya dunia hii ipo mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unatakiwa umtazame yeye zaidi. Ndio, dunia ina staili yake ya maisha na watoto wa Mungu wana staili yao ya maisha. Hazitakaa zifanane, ila zingatia hili. Haijalishi tutapitia changamoto kubwa kiasi gani, sio dhambi kuwa na woga, ila ni kosa kudumisha woga. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Amesemaje? Umesema? Hajaelewa, ila kuna ambao wameelewa. Kuwa na woga ni kawaida. Yaani kama we huna woga, kisaikolojia una matatizo ya akili. Nyoka anakuja umesimama tu. Simba anakuja umesimama. Inabidi tukupeleke Mirembe ili wakaangalie huko sawa sawa kweli. Tunayemuita baba wa imani ambaye ni Ibrahim, kuna wakati alikuwa na woga. Kosa ni kudumisha huo woga. Hutakiwi kudumisha. Hata kisayansi tu, ukidumisha woga umechokoza homoni inaitwa cortisol hormone. Hii cortisol hormone inakuambia pambana au kimbia. Ikiwa juu kwa muda mrefu, iko juu kwenye mwili wako, kinga zinashuka za mwili. Kwa hiyo magonjwa mengi yatakupata kabisa. Na kuna dalili nyingi za kujua kwamba cortisol hormone yako iko juu. Ziko dalili kadhaa. Nikupe tu moja kwa haraka haraka. Kama unapanda kitandani na unakaa muda mrefu bila kupata usingizi, cortisol hormone yako iko juu. Yaani kila saa ubongo unakwambia utalalaje na kuna hatari. Na sasa na wewe hujiulizi hatari iko wapi? Maana kila saa iko juu, iko juu. Hofu ndio imejengwa.
Taarifa za habari ili ziwe taarifa lazima ziwe zimejaa hofu, vitu vya kutisha. Nikiingia kwenye hoteli hizi ambazo mnatupangia, huwa kuna kitu wanasema, wanakukaribisha alafu wanakuambia hii ndio remote kwa ajili ya screen. Huwa nawaambia sina muda wa kuangalia TV kabisa. Sina maana usiangalie TV, kila mtu ana msimamo wake. Kwa hiyo usiniige. Mimi sina huo muda kwa sababu sitaki kuona picha za watoto wa Kipalestina wamepasuliwa vichwa. Sitaki kuona watu kule Ukraine wameanza kulipuliwa. Nikiona hiyo, yani nikwambie usije ukajidanganya. Binadamu yeyote ukiona mwanadamu mwenzako amefanyiwa ubaya, kuna kitu kinastuliwa ndani yako. Lazima kipo. Na usije ukadanganywa ya kwamba huko tunakoenda dunia inakwenda kuwa na amani na kuwa nzuri zaidi. Ni uongo mkubwa. Ndugu zangu pale Arusha tuje juzi nikawaambieni, unaweza ukawa sahihi kisiasa lakini sio sahihi kiuhalisia. Politically correct, lakini kiuhalisia hauko sahihi. Vijana wote ambao mnanisikiliza hapa, msije mkadanganyika na dhana yoyote ya kwamba maisha yanakwenda kuwa bora. Mimi nawaambia leo, kama Yesu atachelewa miaka 100, jipange kujipambania. Hakuna atakaye kupambania, hata huyu. Saa ikifika kila hivi, umewahi kuona wanaopiga makelele kwenye majukwaa na kuja kusaidia ada ya watoto wako? Unapambana wewe, jiongeze. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo mambo yanaenda kuwa worse zaidi. Wanaposema kuna amani, ndipo uharibifu unakuja kwa ghafla. Mimi si nabii wala mwana wa nabii. Msimamo wa kanisa la Sabato kwa habari ya ujio wa Yesu ni huu: Yesu anakuja haraka sana. Na ndio maana tunaitwa Waadventista wa Sabato. Namba 2, msimamo wa kanisa la Wasabato ni kwamba hatujui siku wala saa. Sisi muda wote tunakuwa tayari. Hatuongozwi na matukio, ila tunaongozwa na uhusiano wetu na Yesu Kristo. Hicho ndio cha msingi. Matukio ni alarm tu, inatuambia kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo. 2025 tumeshtuliwa na Mungu, kaeni chonjo, msije mkajisahau mkadhani kwamba bado mna muda. Hapana, kaa chonjo. Hatujui siku wala saa, lakini kaa chonjo. Mwezi huu wa 9 yakatimia matukio ya kiunabii ambayo ilishatimia huko nyuma, ni kama marudio tu. Mimi naita ni marudio, maana nyota kuanguka kiunabii ilishatimia jamani, si ndio hivyo eh? Jua kupatwa ilishafanya nini? Ilishatimia. Lakini huu mwezi ni kana kwamba tukapigwa reminder ya haraka. Ndani ya mwezi wa 9 yakatokea yote manne. Kaa chonjo, Yesu anakuja. Haleluya. Usije ukaishi kama mtu mwingine tu. Hapana, wewe ni Mwadventista. Maisha yako lazima yaonyeshe Mungu unayemwamini. Lakini leo nataka kuambieni, hata katikati ya magumu Mungu yupo. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 3 fungu la 7 mpaka la 8. Ukifika hapo sema amina. Niwaambie mapema kwamba hili somo litakuwa na sehemu ya kwanza na ya pili. Sehemu ya kwanza tunaanza asubuhi, nyingine tutaingia jioni. Usikubali woga ukakaa, usikubali hofu ikakaa. Hatuna ujasiri kwa sababu tuna nguvu zetu wenyewe, ila tuna ujasiri kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu zote. Hapo ndipo ujasiri wetu ulipojengwa hapo. Maisha yetu yote tujue ni Mungu ndiye anayetusaidia. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu unayenisikiliza sasa hivi, hata kabla hatujasoma hapa, hakuna kifo cha mcha Mungu kinachoweza kutokea bila Mungu kupiga tiki. Haleluya. Usije ukapata stress. Wanaweza wakakutegea vitu, lakini majibu yatapatikana pale pale tu. Mungu atatoa msaada kwa wakati wake. Nimewahi kukutana na mtu aliye attempt kujiua mara nne. Mara nne. Mara ya kwanza amejaribu, amekunywa sumu, alichukua vidonge vya paracetamol nusu kakopo. Akapiga kakaisha. Anasema alisikia tuko kichwani kama Filimbi inapigwa, akaona nyota. Baada ya hapo anashtuka, yuko hospitalini ametundikiwa drip. Mungu anamwambia huondoki, una majukumu ya kufanya, utarudi. Maisha yakaenda yakampiga yakampiga yakampiga. Akaenda ziwani, watu wa ziwani kule akina Mzee Muso wanaelewa zaidi. Akajidai na anaenda kuvua. Bwana, umewahi kuvua? Akasema twende na mimi leo naenda. Kumbe lengo lake wakifika kule katikati, jamaa ajirushe. Akajidai kama anaenda kuangalia si nyavu sehemu gani hapo, akajirusha humo ndani. Akajirusha, akajirusha, akapoteza fahamu. Ananiambia akashtuka tena, yuko nje, jamaa wanampiga michanga ya kwenye tumbo, anatapika maji, ndio fahamu zinarudi, maji yanatoka. Haondoki mtu hapa, una majukumu. Unamwachia nani? Ya tatu akasema hapana, hapa haiwezekani. Ya tatu akaenda porini kabisa, sitaki kupataja maana nikipasema wazee wa Musoma watapaelewa. Akaenda huko porini huko akajipiga kamba. Piga kamba, piga kamba, akasema awamu hii huku porini hakuna atakayeniona. Akapiga kamba na kweli akapoteza fahamu kabisa. Vijana wanaochunga wakamuona, wakapanda juu wakakata. Huondoki, una majukumu. Rudi. Nataka nikuambie hivi, unayenisikiliza, hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kitu umeletwa kufanya, usiondoke mpaka ukikamilishe. Wewe hujaja kwa bahati mbaya hapa. Kuna kitu. Ukiona kama vile maisha yako hayana maana kwa mujibu wa dunia na definition ya dunia, rudi kwa Mungu, piga magoti, omba, muulize Mungu, mimi nimezaliwa kwa sababu gani? Sasa kuna makosa unafanya nyie. Ukisikia Pastor Mbaga amefundisha hivi, baadaye unaenda kumfuata. Pastor, hebu nisaidie. Mimi Mungu amenileta duniani kwa ajili gani? Hata mimi sijui. Na mimi nakuona tu. Mimi sielewi. Rudi kwa yeye aliyekuleta. Haleluya. Piga magoti muulize. Hivi umekuwa king'ang'anizi kwenye maombi, king'ang'anizi kabisa kabisa. Usikubali kuondoka kwenye magoti kienyeji. Kila napoenda kwenye makambi, kila makambi ninakoenda, kila makambi ninakoenda, nahimiza watu kuwa na muda wa kuomba na kufunga. We mwenyewe ombea vitu kimoja kimoja, usiende na vitu vya mkupuo, vitu vingi mara moja. Hapana. Panga siku, wiki hii nitafunga siku mbili. Ninamuuliza Mungu, kwa nini mimi nimezaliwa? Hivi nimeitwa kufanya nini? Mimi nasema hivi, shujaa ni yule ambaye atatimiza makusudi ya kuzaliwa kwake. Hata kama umeishi miaka 70, ukatimiza makusudi ndani ya miaka 2, una heri kuliko aliyekufa bila kutimiza. Miaka 2 tu. Mingine yote uliishi kwa ujinga na upumbavu wako, umeishi miaka mingi, umefika miaka 70. Uko miaka 70, Mungu anakuambia nakukumbusha ulizaliwa kwa ajili hii. Ukatumia miaka 2 kutimiza makusudi yako, umebarikiwa kuliko mtu aliyekufa bila kutimiza makusudi. Haleluya. Mungu amekubariki, una hela. Enjoy maisha, acha ujinga. Kuna saa zitafika una hela yako. Nilikuwa naongea na ndugu yangu asubuhi ya leo, ndio akanipa msamiati nikaupenda kabisa. Anasema saa inafika na mahela yako mengi, ila huwezi kufanyia kitu chochote. Zipo, ila ukisema haya ngoja niende Dubai ili angalau nikafurahie. Ukipanda ndege kutoka Dar mpaka Dubai, mgongo unawaka moto. Umri umegoma. Mungu atusaidie sana. Mtumikieni Mungu mkiwa mna nguvu. Hey, Pastor Machage, siku moja nilikuwa nahubiri, ilikuwa ni Iowa. Mzee mmoja amekaa pale anatoa machozi. Mimi nikajua ameguswa na neno. Tumeshuka, anaambia unajua ninakutazama nakumbuka enzi zangu. Nikamwambia mzee, umekumbuka nini? Anasema unajua mimi nikiwa na umri kama wako nilikuwa mtu wa klabu.
Hama klabu moja kwenda klabu. Sasa nimekuja kumpokea Yesu mwishoni. Kwa hiyo nikitazama nasema, yani Mungu angereverse tu. Lakini sina ujanja tena. Aliongea maneno ambayo yalinigusa, akaniambia, mimi nikikwambia hivi huwezi kunielewa maana umezaliwa kwenye imani. Mungu amekupa neema ya kumjua leo. Mtumikie Mungu kwa moyo wote. Naongea na wenzangu tuliozaliwa kwenye dini. Kuna tatizo la kuizoea dini. Yaani unazaliwa kwenye usabato mpaka unauzoea. Unaona kama kawaida kabisa. Kuna watu wakija wakiona hizi kweli hapo wanasema, nilichelewa wapi? Mimi kwa vile ni ndugu yenu na wachana tu, alafu nitaondoka kesho kutwa. Tuna vitabu vya kutosha. Mnajua kabla dunia haijaanza kupiga kelele kwamba sukari ni mbaya, Wasabato walikuwa ni wa kwanza. Kwenye vitabu vyetu. Dunia imekuja tu baadaye nayo inasema sukari mbaya. Kabla hawajaanza kusema soda ni mbaya kwa ubongo wako, Wasabato ni wa kwanza kwenye vitabu vyao. Kila kitu kipo hapo, tunacho. Nenda kasome vizuri kabisa. Kabla dunia haijaanza kusema ya kwamba matumizi ya dawa yawe ni uchaguzi wa mwisho baada ya kuanza kutunza kanuni za afya za kawaida kwanza, kwa kuwa dawa zina madhara na huenda wakati mwingine kuliko hata ugonjwa wenyewe. Research zinakuja hivi karibuni. Sisi tuna kwenye vitabu vyetu vipo. Hapo Arusha hapo juzi nikawa nasomea kitu kinaitwa natural laws ambazo nimeshafundisha sana, wengine nimesikiza kwenye mitandao nikifundisha. Natural laws ipo kwenye roho ya unabii kabisa. Mama White anataja sheria, anasema mwanadamu hana namna yoyote anayoweza kukwepa kwa habari ya amri za Mungu, sheria za asili na sheria za afya. Tena anasema hazikosei. Kwa upande wa natural laws anasema they are so precise. Unaweza ukasahau lakini itakuchapa tu. Sasa inakuchapa kwa wema au kwa nini? Kote kote. Iko hivi, hakuna sadaka yoyote ulioitoa kwa moyo ambayo ilienda bure, utarudishiwa. Haleluya. Itarudi tu. Ila nahitaji tuwe na Wakristo wakomavu kiroho ambao sio waoga, wako tayari kuface challenges, changamoto zote kwa sababu ya Yesu Kristo tuliyeko ndani yetu. Yule aliyeko ndani ndiye mkuu kuliko ulimwengu. Haleluya. Rudi kwenye lile andiko sasa, usikie haya maneno. Anasema Bwana akasema, ni Kutoka 3:7 hadi 8. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Kabla sijaenda huku kwingine, nitakuwa naenda kwa kukuchanganya kidogo, alafu baadaye tutaenda kwenye mtiririko mzuri. Na naweza nikaanzia kule nikaja huku nikaja huku, yote ni sawa. Nchi ya Mkanaani na Myebusi. Sikiliza mtoto wa Mungu aliyeko hapa. Kila position, nafasi yoyote ya kibiashara, iwe ni kule kazini kwako kwenye ajira, nafasi yoyote ambayo unapewa, ujue kuna mwenzako alikuwepo, alitolewa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Umeenda umeweka kibanda pale hapa Mwenge. Watu wamejenga vibanda vyao, ukajenga vibanda, ukajenga vibanda vyako, ukaweka bidhaa zako hapo unauza. Mteja anapotoka akija kununua kwako, ujue kwamba kuna mtu mwingine ana bidhaa kama wewe, na wakati mwingine bora kuliko, lakini akaja akanunua wapi? Kwako. Usije ukasahau hilo. Usije ukasahau kwamba hapo ulipo ni neema, sio jitihada zako. Usije ukajiona mjanja ukasema mimi najua kuhandle vizuri wateja. Kuna mtu anajua kuhandle vizuri wateja lakini bado hakanyagi pale. Ni kwamba Mungu anakuambia usije ukasahau, nimemtoa Mkanaani, nimemtoa Myebusi. Usije ukawa na kiburi ukadhani kwamba we ni mjanja kuliko wao. Wao niliwapa hii nchi, wakaenda kinyume na nilivyotaka, nikawaondoa ili wewe uje utimize mapenzi yangu. Chunga sana Usije ukaota kiburi, ni Mungu amekuweka kwa makusudi. Utaelewa thamani ya kipawa cha uimbaji Mungu alichokupatia we mwanakwaya siku ambapo wenzako wameitwa makambi da, alafu wewe una tonsils, mafindo findo, huna pa kuimbia kabisa. Alafu unauliza hivi wanaenda wapi? Unasema da. Hivi na mimi nitamwimbia Mungu lini? Na ile tu kambi limeisha, unapona. Hey, Mungu atusaidie sana. Mimi siaminigi sana hizi theory za mtoto wa kwanza darasani, wa pili, wa tatu, wa nne, huwa siziaminigi kabisa. Kisaikolojia hazina ukweli. Mimi naziita ni illusion, hazina uhalisia kabisa. Mzee Chris, hazina uhalisia, ni illusion tu. Kwa sababu ukimwambia mtoto yule ni wa kwanza kati ya watoto 40, yeye ndiye namba 1. Alafu kuna mtoto wa 39. Ukitoa wengine wote, huyu wa 39 naye ni wa kwanza kati ya 39. Pastor Kikiwa, tuko pamoja hapo. Ni illusion tu, hizi ni illusions tu. Hakuna kitu halisi. Hii dunia ukiichunguza vizuri critically, kuna vitu vingi sana tunaishi ambavyo vimetengenezwa tu alafu vinatuhangaisha vichwa. Ni kama hela. Hela ni illusion. Ile noti ni karatasi iliyochorwa vizuri, ikaandikwa namba. Ila inakusababisha mpaka unamuua mtu mwenye boda. Yaani likaratasi linakusababisha unampiga mwenzako rungu, uibe nini? Pikipiki. Ukaende ukampe mtu mwingine akupe makaratasi. Hicho kitu hakijakaa sawa. Kuna kitu hakiko sawa sawa. Kaa chini tu jitafakari, useme kuna kitu hakiko sawa sawa. Kuna mahali ubongo umepindishwa mbele kwa sehemu fulani. Tunasahau. Unamtazama mwenzako hivi, unamwangalia, unasema huyu mjita huyu. Mimi nakuuliza swali. Rangi yake na ya kwako ziko tukichana damu. Haya makabila ni lugha. Na lugha inategemea na eneo. Ila sisi wote ni kitu hiki. Mwisho wa kunukuu. Njoo kwenye makanisa kwenye uchaguzi wanauliza, hivi katika wazee wa kanisa wa kwetu ni wangapi? Hao wengine sio wa kwenu. Mungu atusaidie sana. Mimi nikimwona mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, huyo ni ndugu yangu. Namba moja. Nikimwona popote pale ni ndugu yangu. Haijalishi ametoka China, ametoka Mexico, huyo ni ndugu yangu. Utaniuliza swali, je, ukamkuta Muislamu ambaye hajampokea Yesu, huyo unamhesabuje? Ninamuona kabisa ni ndugu yangu wa mama mdogo. Baba yetu alikuwa na mitala. Kwa hiyo kuna waliozaliwa kwa Isaka na wengine kwa Ishmaeli. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Asa hawa jamaa kabla ya Mungu kushuka kuwaokoa, kuna matukio kadhaa natamani uweze kuyapata kwa dakika kama 25. Ukiyapata haya tunamaliza sehemu ya kwanza, tunaingia sehemu ya pili. Nenda sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka. Ukifika hapo sema amina. Haya, mimi nitakuwa nasoma Kiswahili cha kisasa. Fungu la kwanza anasema kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Lawi aliyemuoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Lawi. Basi mama huyu akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyo mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi mitatu. Ishia hapo. Sasa wewe kama ulikuwa hujasoma, naomba unitazame unisikilize. Naongea na wamama kwanza. Wote walioko hapa. Wewe ni mama sasa hivi una mtoto, wewe ni mama mtarajiwa. Hapa kuna ujumbe wako, usikilize vizuri. Ninaendelea kumwomba Mungu sana kwamba kiwanda chetu cha Ufunuo Publishing Watafsiri kitabu cha Ellen White kinaitwa Mind, Character and Personality. Kuna book 1 na book 2. Namuomba Mungu sana washukiwe na huu ufunuo wa kitafsiri kitabu hiki. Ndio nakwenda kuinukuu hapa sasa. Huyu mama yake na Musa alipomuona mtoto wake ni mzuri, Mithali anasema hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Alipomuona mtoto wake ni mzuri, haongelei tu uzuri wa uso, kuna viashiria aliviona kwa mtoto akajua huyu mtoto ni mzuri. Neno mzuri anaongelea uwezo wa ubongo ulivyo. Dr. Sabato hapo wanajua kwamba katika sayansi ya madaktari, mtoto mdogo tu akiwa amekaa vile, movement zake tu, daktari anaweza akamtazama akasema cognition yake haiko sawa huyu. Ukiona una mtoto ambaye anakimbilia kila mtu, usijisifie. Hakatai huyu hakatai mtu. Kila hana shida. Hiyo sio sifa. Ukiona mtoto wako anabagua watu, mshukuru Mungu. Ana uwezo wa kujua mgeni na mwenyeji. Ila huyo ambaye kila mmoja twende, utakakuta Mbagala kameenda. Mama alivyokaona katoto akasema aka inabidi nikafiche. Usininukuu vibaya, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Siamini katika theory ya kizazi hiki ya kuposti watoto kwenye mitandao ya kijamii. Siamini sana, sioni sababu, sioni show off ya hilo. Kana miezi miwili, kana miezi mitatu, kanatembea, unachukua video. Siamini sana. Usije ukaniuliza kwani ina shida gani? Wewe endelea kumuomba Mungu. Mimi sijui, lakini sioni kwamba kuna ufahari wowote. Sioni ufahari wowote. Hii kizazi pia nakishangaa. Mzee Machage, wakati huo nyie mkiwa vijana mlikuwa hamfanyi vitu kama hivi. Wanaposti mimba. Hii generation hii. Hey. Na wanapiga, wana style yao. Hawapigi tu. Wanashika. Jamani, yapo hayapo? Mama yake Musa akamtunza mtoto. Na mimi nakuambia mtunze mtoto wako. Usipende kuelezea kila kitu kuhusu mtoto wako, tuna expose kila kitu. Nimeona wengine wamepitiliza siku hizi, wanaposti mpaka mitihani. Status kamepata A. Na wanajificha kwenye vazi la kumshukuru Mungu. Tunamtukuza Mungu sana. Unamtukuza Mungu au unajisifia wewe mwenyewe? Hiyo ni sifa kwa Mungu kweli hiyo? Akamtunza mtoto wake. Akina mama, kile kitabu ambacho nimenukuu cha Mind, Character and Personality, Ellen White anasema akina mama kuto kujua kanuni na sheria za urithi. Anasema kuto kuzijua hizi ni kosa la jinai. Maana yake ni nini? Kuna saa unamwangalia mtoto wako tu hivi, unamtazama tabia zake, unasema hii tabia babake anayo na sio nzuri. Ukisikia kumtunza mtoto wako maana yake ni nini? Wewe mwenyewe tu unatazama unasema, babake naishi naye lakini na haka naona kama kanaenda kuchukua. Sasa acha kwanza ukaambia, yani kama baba yake tabia kabisa. Sema hivyo kama ni nzuri. Ila kama ni mbaya, cha kufanya ni nini? Mchukue mtoto wako mtunze. Unamtunzaje? Mchukue, nenda naye chumbani. Ingia kule ndani. We mama, ingia naye kule chumbani. Funga mlango. Piga magoti mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mtoto wangu namkabidhi kwenye mikono yako. Tabia njema uliokusudia ndio ikaingie ndani yake.
Pando la adui, haijalishi limetoka wapi, lisimpate mwanangu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Umemlinda mtoto wako. Mungu atusaidie sana. Akamtunza. Sasa ukisoma hiyo story kuna wakunga. Nilikuwa natafuta wakunga ni wa aina gani, majina yao yametajwa pale. Wale wakunga waliambiwa na Farao, maana aliibuka Farao ambaye hataki kumjua Yusufu. Wale wakunga wakaambiwa, mtakapoona wanawake wa Kiebrania wanazaa, mkiwazalisha, mkigundua mtoto ni wa kiume mumuue. Mkigundua mumuue. Kizazi hiki tulipo sasa hivi kuna operation kubwa sana ya kumaliza mtoto wa kiume. Ni kubwa ambayo unaweza usione kwa macho ya damu na nyama, lakini operation ni kubwa sana. Nyie vijana ambao mnasoma udaktari, najua mko hapa wengine kutoka Kairuki na kwingine mko hapa. Nendeni mkaangalie research ya hivi karibuni kwamba kuna chromosomes moja ya kiume imeanza kupotea kwa kasi kubwa sana. Na wanasayansi wana struggle, ni kitu gani kimesababisha? Wametoa visababishi vingi sana, nakwambia viko vingi, lakini bado utafiti unaendelea. Wanahisi ni vyakula, wanahisi ni mfumo wa hii electronics tunazotumia, bado wanaendelea kuchambua. Lakini kale katabia kingine ambako mnakajua kanasumbua hapa mjini nako kamekuwa kakubwa sana. Si mnakaelewa kale katabia eh? Mtu amezaliwa hivi alafu anataka yeye awe nako pia ni tatizo kubwa sana. Lakini angalia kwamba kwa sababu sasa hivi tuna hii wanaita 50-50, huwa siaminigi nayo pia. Mimi naamini Mungu amegawa majukumu. Mwanamume yeyote anapojikuta kwamba hana uwezo wa kuprovide mahitaji katika familia yake, anakumbwa na msongo mara 5 zaidi. Maana kwa asili wameumbwa wao ni providers, kazi yao ni kutoa, ndivyo walivyoumbwa hivyo. Atunze familia yake, apambane kwa ajili ya familia yake. Inafikia kiwango sasa yuko na mama ndani, ana kipato kumzidi. Kwa kinguruma tu anaambia, kodi ya nyumba nilipe, na kochi unashindwa kupanga. Unakuta jamaa tu anaenda anapanga nini? Inabidi apange kochi. Ni msongo huo. Ni operation inaendelea. Lakini hao wakunga wanasema kwa vile walimcha Bwana hawakuwaua wale watoto. Ninahisi huenda ndio pia walimuokoa Musa. Farao akaita kikao kingine, akasema hao watu wanazidi. Kwa sababu wanazidi inabidi tuwatese. Sikiliza mtoto wa Mungu uliyoko hapa. Shetani hawezi kukuua moja kwa moja, ila anachoweza kukitumia ni kukuongezea changamoto na misongo. Wakaongezewa kazi, wakawa wanapambana. Anasema hata kuni msiwape. Biblia inasema kwa kadri walivyoteswa ndivyo walivyoongezeka. Nami nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, kila shetani atakapoongeza mashambulio kwako, Mungu atakuongezea misuli ya kushinda. Usijione umeachwa. Watoto wa Mungu, ni aibu kwa mtoto wa Mungu kwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta suluhisho. Aibu. Ukijua jicho la Mungu linakuona. Mungu anakuona kabisa mtoto wake umeenda kupigiwa ramli. Nafikiri niliwasimulia wakati ule niko hapa, wakati mimi nachunga Kitunda, mshiriki wetu mmoja pale Kitunda, mambo yamempiga, rafiki yake akamdanganya, akamwambia twende Buguruni kuna mganga. Akaenda Buguruni. Anaambia pastor, tumepanga foleni hapo kwa mganga, watu wanaingia kwa mganga zamu kwa zamu. Anasema lakini nimepanga foleni, niko hapa. Nasikia huko ndani kabisa watu wanapandisha mashetani huko, wanaaguliwa, wanaaguliwa, wanatoka. Anasema lakini nikawaza. Tena alikuwa ni shemasi. Anasema nikawaza, yani na ushemasi wangu wote niko hapa. Anasema pastor, huwezi amini, niko pale kwenye foleni, lakini ndani ya moyo wangu nikaanza kuomba. Sasa nikamuuliza unaombaje? Yaani mazingira kama hayo unasemaje? Anasema tu namwambia tu Mungu, kwa kweli unisamehe, hata na wewe unajua nimezidiwa. Ameingia mle ndani yule mganga pale Buguruni, alivyoingia tu amekaa kwenye kiti, kwenye kigoda chake. Pop! Akamwambia wewe ondoka hapa. Huyu mama aliyemleta ndio anambembelezea. Anasema mzee, msaidie, ana matatizo. Wewe ndio umemleta. Nilikuwa najiuliza, mbona leo vitu vyangu havikamati vizuri?
Umekuja hapa wewe ndio nimegundua. Ondoka. Anasema huyu anabembeleza, baba msaidie, ana matatizo. Oh, nimesema ondoka hapa. Amenyanyuka, break ya kwanza ni nyumbani kwangu. Anasema pastor, hivi ninavyoongea na wewe nimetoka kufukuzwa na mganga. Ngoja niwaambie watoto wa Mungu hapa. Ng'ang'ania kwa Yesu hata kama huoni matokeo sasa. Mungu ana majibu kwa kila kitu. Hebu angalia, mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe tumia kile cha kwako ambacho umekizoea. Hapa kwenye fungu la ile sura ya kwanza ile, anasema basi binti Farao akashuka mtoni kuoga. Fungu la 5. Na watumishi wake wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katikati ya majani, akamtuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua alimuona yule mtoto mchanga analia. Basi akamwonea huruma akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Naomba unitazame hapo kidogo. Kuna kitu ambacho na sisi katika kufundisha kwetu tulienda kidogo tofauti na muktadha wa hili andiko. Jambo la kwanza, najua niko Dar es Salaam, naongea na idadi kubwa hapa, hakuna wakulima, idadi kubwa ni wafanyakazi na wafanyabiashara. Unapoingia kwenye biashara yoyote, unapoenda kwenye interview, unapohitaji ufanyiwe mpango wa kupata kazi popote, kabla ya yote muombe Mungu akuunganishe na connection sahihi. Sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako amekusudiwa akusaidie. Kuna wengine wamekuja wakuadhibu au wakutoe nje ya mstari. Kwa usikimbilie tu kwamba na wakati mwingine Mungu anakata connection za watu tuliowatarajia wote ili akuletee mtu sahihi, na baada ya hapo utukufu uende kwa Mungu. Usije ukasema mjomba. Mjomba anajuana sana na watu, kwa kanisaidia. Haisaidii chochote. Baadhi ya wanazuoni wanasema ya kwamba binti Farao alipomuona Musa kwa mara ya kwanza kabisa, wanasema alidhani huenda ni miungu yake imempatia, lakini Biblia inasema alipomtazama akasema huyu ni mmojawapo wa watoto wa Kiebrania. Sura ni tofauti. Ukiangalia mara ya kwanza sema wauawe. Ukiangalia amri ya pili alipowaita wakunga mara nyingine akamwambia sasa nawapa tena amri ya mwisho, mkimuona mtoto yeyote wa Kiebrania wa kiume mtupeni mto Naili. Alipotazama akasema ni Mwebrania. Aha, maana yake ni nini? Alimjua ni nani, lakini aliwekewa ndani yake roho ya kumlinda. Bwana akikubariki mpaka maadui zako watakutetea kwenye vikao. Haleluya. Mnakumbuka andiko letu kuu, enyi watu mtumainieni nani? Mungu. Usije ukasema kuna bosi namjua akiwa kwenye kikao, mambo yangu yatanyoka. Kibao kikigeuka, atakuwa kwenye vikao na atakugeuka. Tumesoma jana hapa, anasema mdomoni wanatamka upendo, lakini ndani, yani kuna saa pale pale kwenye kikao, huyu ambaye tarajia kwamba atakutetea ananyoosha mkono, anasema hata mimi nilikuwa nasubiria mmalizane na hii kesi, huyu mtu ni tatizo. Hivi ndio huyu kweli? Mimi nasema hivi, wote mlioko hapa, vijana mnaotafuta kazi, mnaotafuta ajira, piga magoti mwambie Mungu niunganishe na mtu sahihi. Mungu atamleta binti Farao, atakutoa pale kwenye kikapu. Alipofungua akamwona mtoto akilia, badala ya kusema kwamba aangamizwe, akasema huyu mchukue, ni wa kwangu. Ndipo Kamiriam kanakuja taratibu, kanamwambia nikutafutie mtu ambaye atamsaidia kumnyonyesha mtoto. Asema ndio, ninamjua. Akampeleka. Mungu anawafumba macho, hata hawajui ndiye mama yake mzazi, anamnyonyesha na analipwa. Hujanielewa? Bwana akikubariki, hata ukiuza mchanga watu wataona ni dhahabu. Ila ukilaaniwa, hata kama una dhahabu wataita jiwe. Mungu atusaidie sana. Unajua katika makosa ambayo mnafanya, kwa mfano una changamoto ya pesa, ni kosa la jinai kupiga magoti na kumuomba Mungu pesa. Usimwombe Mungu pesa hata siku moja. Mungu hagawi pesa.
Nimewaambieni mkakuta siku moja hapo umeomba, umeomba, umefunga na kuomba, ile ukitoka nje pap unakuta boksi la dola, usichukue. Mungu hafanyi kazi hivyo. Au ile ukisema amina zimedondoka hapo pa buku kumi kumi, ni mazingaombwe hayo, acha. Mungu tunayemtumikia anasema ataibariki kazi ya mikono yako. Turudi kwenye huu mstari tutazame vizuri. Kumbe kinachobarikiwa ni kazi za mikono. Kumbe kuna saa unaweza ukafanya kazi lakini hakuna baraka kwenye kazi. Utajuaje kwamba hapa hakuna baraka kwenye kazi? Kuna vitu vya kuangalia. Namba moja, unaweza ukajikuta unapata pesa za kutosha lakini zikija matatizo yamepangana. Imeingia kabisa. Wengine hapo ukipiga mahesabu pesa ambazo zimepitia kwenye mikono yako, ukiangalia na maendeleo yako havipelekani. Mmoja alinichekesha anasema, Pastor, utafikiri matatizo yana macho. Namwambia kwa nini? Anasema ule mshahara ukiingia tu, anapata mshahara mkubwa karibia kwa pesa ya kwetu haraka haraka. Anyway, ngoja niongee kwa utaratibu, ni kubwa kwangu, inaweza isiwe kubwa kwako. Anapata mshahara kama milioni 7 na point kwa mwezi. Lakini anakuambia zikishaingia pap, anasema tu ile tu umeona ka message kama mshahara kameingia, anasema haifiki jioni, simu inapigwa. Hujambo huko? Yes, jambo. Baba yako alikuwa anatembea hapa mguu umevunjika. Ile ukimaliza kutoa mwisho anasema zikiisha na matatizo yanafanya nini? Ukiona hiyo ni dalili ya shambulio la kiroho. Namba 2, unajikuta unafanya kazi kwa bidii sana. Yaani katika wazembe haumo. Huwezi kujiita mvivu. Uko active kwenye kazi. Lakini ukiangalia jitihada ambayo unaitumia na kile unachozalisha havilingani. Unasema hivi ikitokea hivi nifanyeje? Dai ahadi ya Isaka. Haleluya. Ahadi ya Isaka inasema alipopanda moja alivuna 100. Hiyo ndiyo ahadi ya Isaka. Wakati mwingine ukipiga magoti na kuomba, usihangaike na maneno mengi kama unayakosa, tumia maandiko ya Biblia. Haleluya. Haleluya. Nakwambia tu moja hapo ni hii. Unaweza ukafungua Biblia yako, kuna maandiko yanasema utabarikiwa utokapo na utabarikiwa. Unasema hivi maana yake nini? Kwa nini Mungu atumie maneno haya mawili? Mungu angesema tu utabarikiwa utokapo, ingetosha. Lakini anasema utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Maana yake ni kwamba wakati ukienda baraka itakuandama, kuna vitu utavipata, ila ukirudi inabidi ubarikiwe tena ili vitunzike. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au bado kidogo. Anasemaje? Hajaelewa. Tutarudia kesho. Haya. Hujawahi kuona kuna mtu ana GPA nzuri sana lakini hana ajira? GPA iko super kabisa. Alafu kuna lijamaa cheti chake kina F kadhaa, kina C, GPA yake ukitazama haiko sawa sawa, lakini lijamaa likienda kuomba kazi, mko wengi, linaitwa lenyewe. Huyu. Mimi nawaambieni, kwa nini nikiona vijana wanamcha Mungu nafurahi sana. Kama kuna sehemu ya kupokea utakaso kiuchumi, kiroho na kimaisha, ni miguuni pake Yesu. Dunia isikudanganye. Kwa Yesu ndiko, nenda hapo, mwambie Yesu chochote kile. Siku moja nikiwa hapo Magomeni kwenye zile siku za mkutano wa Net Event, niliongea kitu kimoja kikaleta tabu na kirudia tena na tena na tena, kwa sababu nilipata wakosoaji wengi sana. Pastor, hii haiko sawa hii. Na mimi nakubali huenda ilikuwa haiko sawa, lakini bado sijashawishiwa na Roho Mtakatifu bado. Wazee wa kanisa, hawa vijana wenu ambao wanasali humu ndani, muwaone hivi, muache hivyo hivyo. Wana maisha yao ambayo hawatakaa wawaambie kwa sababu wanaogopa kuhukumiwa. Kwa hiyo unaweza ukamwona hapa anakuja anaimba vizuri na amekaa na anasoma lesoni yake, nyimbo zikiimbwa anafumba macho. Anajijua mwenyewe. Sasa unasema tufanyeje? Mimi natamani wazee wa kanisa ingeliwezekana Tuwe na uwezo na vifua. Kijana anakuja anakusimulia challenge zake anazozipitia, hata kama ni maisha machafu kiasi gani, mtunzie siri. Usiseme popote, kimya kabisa, nyamaza kimya. Tafuta namna ya kumsaidia, sio namna ya kumpeleka kwa baraza la mashemasi. Maana baada ya pale nasikia mashemasi, njoo njoo njoo. Unamwona huyu hapo kwenye kwaya, hesabu watatu. Shemasi anahangaika, yupi sasa? Mwenye shati jekundu huyu huyu huyu. Tukitoka nitakwambia habari zake, mumsaidie. Na nikwambie wazee, hawa vijana mnavyowaona wana utawala wao na uongozi wao, wana viringe vyao, wanapiga story. Ulichomtendea ataenda kumwambia mwenzake. Ambia nikwambie kitu we, hapo usiseme chochote. Nilimwambia mzee nikaitiwa mashemasi, na sasa hivi nimeshapigwa karipio. Nataka niwaambieni hili, Mungu atusaidie sana. Kiukweli Mungu hafurahishwi na kufutana ushirika, kupeana makaripio. Mungu anafurahishwa tunaporejeshana. Hicho ndio kitu kikubwa kabisa. Namba 2, kijana, usiache ibada kwa sababu unajisikia una dhambi. Hata siku moja usije ukajisikia nina dhambi, kwa siwezi kwenda kanisani, siwezi kwenda kanisani. Na shetani akijua hilo atakukamata hapo hapo. Mimi nasema hivi, siku ya Sabato kesho pap, kwa mfano kesho Ijumaa, siku ya Sabato inafuata, usiku wake ulienda klabu ukakaa huko kabisa, ukarudi nyumbani saa 9. Kufika asubuhi kuna sauti inakujia, leo ni Sabato. Mimi nakwambia una mahengova yako, unanuka pombe, njoo madhabahuni. Ukisema unabaki nyumbani, umempa adui nafasi. Na kuna vijana wengine mpaka unashangaa anakuja kanisani saa 4, saa 5. Mnisamehe, maana ikifika Jumamosi tunafunga ile kambi. Saa 4, saa 5 ndo anakuja pa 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 pa, alafu unashangaa anaitwa na mzee mmoja, njoo. Haya ndio masaa ya kuja kanisani. Ingekuwa kazini ungekuja masaa kama haya. Sasa tukisema sema mchungaji, mkisema hivyo mna entertain kwamba waje kwa kuchelewa. Nataka nikwambie, huwezi kujua amepigana na mashetani mangapi mpaka katoboa saa 5. Kuna saa alitoka hapo kabisa saa 2 ile ile ndio anatoka pa pa pa. Kapepo kakawahi, kaambia, hivi unakumbuka jana ulipiga fegi ngapi? Jana unakumbuka pombe zako? Mwisho anasema siendi. Wanaenda kule ni watakatifu sana. Anaenda anakaa. Akitulia malaika anakuja tena, anamwambia bwana mdogo, Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nenda na mzigo wako. Anapata ka ujasiri, ananyanyuka. Ile akiingia tu atafute nguo, shetani anamwambia huna nguo inayofaa kwenda wapi? Kanisani. Anachagua hii anaweka, anachagua hii anaweka. Mwisho anasema ah. Baadaye yule malaika anashinda. Mpaka malaika anashinda ni saa 4:30. Malaika anamhimiza, anamwambia hivyo hivyo tu nenda. Mwisho anavaa ujasiri, anasema ninaenda. Ile anaenda anafika shule ya Sabato imeshaisha, watu wanakaribia sasa kuingia pale, ile anaingia tu. Shetani hana adabu, anawahi kwa shemasi. Anamwambia shemasi, unaona jamani akuja? Hawa vijana wa siku hizi wa digital hao. Saa 5 ndio anakuja. Shemasi anakuja anakuvaa maneno, anakuvaa maneno. Ile anakuvaa maneno, kapepo kanawahi upande wa pili. Anakuambia umeona hata kanisani hawakutaki. Dhambi zako zimezidi kiasi kwamba hata mashemasi wanakufukuza. Sasa mimi sikizeni niwaambieni wote mlioko hapa. Kanisa halimilikiwi na mchungaji, kanisa halimilikiwi na mzee wa kanisa, kanisa halimilikiwi na shemasi, kanisa limenunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Huyo Mungu huyo ndiye anayekuita njoo tusemezane. Na sijawahi kuona popote Mungu anatafuta watakatifu. Yeye mwenyewe anasema wazi, sikuja kwa watu wenye afya ila wagonjwa. Mungu anamtumia mpaka binti Farao pagani kabisa. Anamtumia. Tabu ya kwenye kanisa iko hivi, Mungu atusaidie sana. Wote hapa, wote tuliokaa hapa ni wagonjwa ila magonjwa tofauti. Sasa shida ni kwamba kuna mmoja hapa ni kipofu ila miguu yake inafanya kazi vizuri. Sasa kuna mwingine yeye anaona vizuri. Kwa hiyo kazi ni kusimulia rangi. Pazia la bluu.
Sasa kipofu anawaza hiyo blue ni nini? Lakini kuna mwingine yeye kazi ni kutembea. Yaani wote hapa kila mmoja ana udhaifu wake. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja ana udhaifu wake. Mimi nilikuwa nafikiri namna hii. Wote tumwende Yesu Kristo atutakase, tupelekane na anavyotaka. Kwa nikimwona mwenzangu anachechemea, badala ya kumpiga ngwala, nitamwambia mimi nina miguu yote, wewe una shida ya miguu, nitakushika mkono. Kwa vile mimi sioni, mimi natembea. Kazi yako ni kunielekeza. Bwana, kushoto kuna meza. Oh. Tutumie miguu yangu na mimi nitumie macho yako. Haleluya. Twende pamoja tu. Nikienda mbele kule kuna jiwe, unaniambia bwana kuna jiwe. Kwa hiyo tuelekee upande gani? Hapo piga kushoto. Mimi napiga kushoto. Macho sina ila nina miguu. Kila mtu aliyeko ndani ya kanisa ana karama yake ambayo Mungu amemteua aje atumike. Kila mtu anaye kwake hapa. Binti Farao anatumiwa. Mimi napenda sana kuwasema ndugu zangu mafundi mitambo. Huku Mwenge nyewe nadhani mmepona kidogo. Huwa hawatambulishwi. Mnamjua anayeshughulikia mitambo anaitwa nani hapa hapo? Jose. Yuko na nani mwingine? Na nani? Na? Huwa tukimaliza makambi tunawapa vyeti. Wenyewe mnawapa. Mwenge mmepona. Wana kazi kubwa sana. Zamani wakati hivi vinanda tunaita pipe organ zinapigwa kule Uingereza, ilikuwa kwamba mpigaji wa pipe organ lazima kuna mtu mwingine ambaye yuko kule, kazi yake ni kujaza upepo. Ndio kazi yake, ili mtu wa pipe organ aweze kupiga. Kulikuwa na sherehe ya kimalkia, royal ceremony. Akaalikwa mpiga pipe organ mzuri sana. Jamaa akaenda pale, amesifiwa na MC kweli kweli. MC anasema tunaye mpiga organ wetu mzuri Uingereza nzima. Amepata medali za kimataifa, yuko vizuri kabisa. Jamani, tumpigie makofi anapokuja kutumbuiza wakati malkia anapokuja. Jamaa akaenda, bonyeza, hamna kitu. MC ni wajanja sana. MC usiwaamini sana. Wanachokuambia huenda hata hakipo. Akasema huwa ni kawaida yake, hana papara. Wakati anasogea pale namna, bwana vipi imekuwaje? Sasa subiri sasa hivi. Bonyeza, hamna kitu. Kusikiliza, hasikii pressure kama inakuja. Akashuka chini kwenye stage, akamfuata yule jamaa kule ambaye kazi yake ni kuchochea upepo. Akamwambia, bwana vipi? Akasema usiwe na wasiwasi, nenda. Sasa hivi kabonyeza. Jamani, ndipo anakuja sasa. Jamaa bonyeza, hola. Akarudi tena, bwana vipi? Akaambia, bwana kiukweli mimi sina ugomvi na wewe. Tatizo langu ni MC. Kwa nini sasa? Anafikiri wewe unabonyeza tu. Kwa hiyo sasa nenda ukampe taarifa, nipo. Akarudi akamwambia MC, bwana unajua unavyoona kinalia hapa kuna jamaa yuko huko chini. Kazi yake ni kujaza nini? Upepo ili sauti itoke. Sasa, oh, anaitwa nani? Anaitwa Mark Arthur. Sasa, sawa sawa. Jamani tuko na Mark naye yuko hapo jamani, ndiye mtaalamu wa kupuliza upepo ili mambo yaende. Kakakubali sasa. Kila mtoto wa Mungu aliyeko hapa ana kazi yake. Mtumikie Mungu. Binti Farao akatumiwa. Sijamwambia mzee Labani hili na mchungaji wanalishtukia hapa hapa. Pale mliponiweka jana. Ile jioni tumetoka hapa tu hapo. Nafika pale nashangaa jamaa mmoja anakuja hapa, Pastor Mbaga uko hapa? Nikamwambia niko hapa. Akasema mimi ni Mkatoliki. Ila nataka nikuulize swali. Umekuja hapa kuna nini? Nikamwambia tuna mikutano ya makambi iko hapo kanisa la Mwenge lipo tu karibu. Sasa, basi ninalipa mausiku mawili hapa unapolala. Pastor Leta.
Njoo kwetu. Ukija kwetu mpaka usome zile stori za funza. Funza wao wanang'ata mchana na usiku, wala hawana raha. Mpendwa, usipotoa leo funza watakutoboza. Basi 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 jamani, hebu naomba bahasha hapo. Mungu ana kina binti Farao pia wako huko. Haleluya, wako huko. Wazazi, cha kwanza mtunze Musa wako. Kuna Musa wako pale nyumbani, mtunze. Muongeleshe maneno mazuri. Yule mtoto ni chombo cha Mungu baadaye. Na niwaambieni, bahati mbaya sana kuna watoto katika familia mmewagawanya na kuwaona kama hawana maana, ndio wanaokuja kuwasaidia baadaye. Yule ambaye ulikuwa unamuona kama hana chochote, ndio baadaye Mungu anakuja kumbariki. Unashangaa ndiye na Mungu kuna saa anafanya hivi kwa makusudi kabisa. Mtunze Musa wako. Usianze kuwagawa watoto kwa uwezo wao wa kielimu. Yule naye ni chombo cha Mungu. Sikiliza mwisho tunapoingia kwenye maombi sasa. Sikiliza maneno haya. Mungu atusaidie sana. Fungu la 11 kutoka sura ya kwanza. Siku moja Mose alipokuwa mtu mzima, aliwaendea Waebrania wenzake ili kujionea taabu zao. Basi akamwona Misri mmoja akimpiga Mwebrania mmoja wa ndugu zake Mose. Mose akatazama huku na huko, na alipoona kwamba hakuna mtu karibu, alimuua yule Misri na kumficha mchangani. 13. Kesho yake Mose alitoka tena akaona Waebrania wawili wanapigana. Basi akamuuliza yule aliyekosea, kwa nini unampiga mwenzako? Mimi nimefunga, nitaishia hapo. Watoto wa Mungu, tuliza ubongo wako hapa vizuri kabisa. Siku moja Samsoni alipoenda kupiga wale maadui kwa kutumia mbweha. Kwa kutumia nini? Mbweha. Akawafunga mikia, wakaenda wakachoma mashamba yote. Wakatoka Wafilisti wanamtafuta Samsoni, wakaja kwa wazee wa Kiebrania. Wakauliza, huyu bwana yuko wapi? Wanajua maeneo wanapopumzikia. Samsoni anapumzika kwenye mwamba mmoja hivi. Wazee wakafunga safari, wakamkuta pale. Wakamwambia, bwana mdogo, umetuletea matatizo. Umechoma mashamba, wamekuja kutuangamiza. Samsoni akawaambia neno hili, nifungeni kwa kamba mpya. Watu wengi wakisikia story wanafanisha na ile ya Delila. Hii ni tofauti na Delila kabisa. Nifungeni kwa kamba mpya, mnipeleke kwao, ila mniapie kwa Bwana kwa jambo moja tu, ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia mimi. Maana yake ni kwamba haya majamaa hayana roho wa Mungu. Mimi mnipeleke tu, mniache hapo, muondoke eneo la tukio. Najua nitakavyoyashughulikia. Lakini ikatokea ninyi wenyewe mkanishambulia, mtakuwa mmefanya kosa kubwa sana. Maana roho wa Mungu hapigani na roho wa Mungu, maana ni mmoja. Hakuna hatari kubwa kama watoto wa Mungu kupigana wenyewe kwa, ni hatari kubwa sana. Acha dunia ikupige. Dunia ikikupiga, tutafanya maombi ya kufunga, utatoka. Lakini mkipigana wenyewe, nani atakayewaokoa? Samsoni akasema, wewe nipeleke tu pale. Akafungwa vizuri zile kamba, wakampeleka wakamlaza pale. Alishawapa signal kwamba nyie mkiniweka ondokeni. Ukisikia maandiko anasema naye Roho wa Mungu akamshukia Samsoni, ondoka eneo la tukio, usikae hapo. Akakata zile kamba kama zinaguswa na moto, akawapushi wale jamaa huku na kule, anaangalia cha kuwaulia hakioni, akaona taya la punda, akatumia taya la punda akawaangamiza wote. Huwezi kusimama, maana mtu ameshika taya la punda, ila akipiga mara moja watano wote mmelala. Mwisho anasema he, na watoto na wajukuu, ngoja niondoke. Mwisho ameondoka wote, jamaa akashikwa na kiu kali. Anaongea na Mungu kama anaongea na jamaa yake. Anamwambia, Mungu wa Israeli, tazama Wafilisti watakaposikia kwamba nimekufa kwa sababu ya kiu, Watadharau sana. Yaani kazi kubwa niliyofanya maji ndio yananiua. Mungu akapasua ardhi, maji yakatoka, jamaa alikanywa. Kuna wakati mwingine unapoongea na Mungu, ongea kwa ujasiri kama mtoto na baba yake. Mwambie Baba, yatosha sasa. Wamenizomea sana kazini, onyesha utukufu wako. Tusimame tuombe. Mungu anakuwa wapi wakati wa machungu yetu? Yupo nasi siku zote. Yupo nasi siku zote. Usitoke nje ya mstari. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Sijui unapitia usiku gani. Sijui unapitia usiku gani katika ndoa yako. Sijui unapitia usiku gani katika kazi, katika ajira. Sijui unapitia usiku gani. Sijui unapitia usiku gani katika biashara, katika malezi ya watoto. Sijui unapitia usiku gani. Sijui unapitia usiku gani katika kesi ya ardhi, shamba. Mimi sijui, ila ombi moja liwe, kaa nami ni usiku. Usiniache gizani. Bwana hatakuacha. Fumba macho yako. Baba Mungu wetu, usiku ulikuwa ni usiku kwa Musa mtoto mdogo. Hakuwa usiku kabisa ambayo ilionekana kama vile giza halisi limeingia, lakini ulikuwa ni usiku wa kukabili mauti wakati wa utoto. Pembezoni mwa mto kikapu kilitengenezwa. Badala ya wale askari wa kike wa binti Farao kumtupa Musa, uligeuza usiku wake ukawa asubuhi. Mama yake huenda alikuwa na changamoto ya ajira, maana ni kibarua tu katika mashamba ya Wamisri. Akiwa amejifungua hawezi kufanya kazi apate kipato. Ni mzee tu mwenyewe anapambana, kipato kilikuwa ni kigumu. Kwao ilikuwa ni usiku, lakini ukaugeuza usiku ukawa asubuhi, baada ya kupata ajira ya kudumu ya kumnyonyesha mtoto wa tumbo lake mwenyewe. Mungu unayegeuza usiku kuwa asubuhi. Tunajiuliza, uko wapi wakati wa shida? Jicho lako linatutazama. Kuna mtu anatazama, anapitia usiku wa magonjwa. Usiku wa magonjwa ambapo daktari amemwambia ugonjwa wako hauponi. Usiku wa magonjwa ambapo ana maumivu kitandani. Kuna watu wanatutazama sasa, wako hospitalini, wako ICU. Wengine kuna mtu tu amemsikizisha simu, kipindi kinaendelea, anasikiliza, hana matumaini. Kwake ni usiku. Nachokusihi usimwache. Naye akaimbe nasi, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani. Giza linatisha tusipokuwa na wewe, lakini hatuogopi chochote ukiwa uko upande wetu. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nami natangaza kwa mtoto wa Mungu yeyote unayesikiliza, changamoto unayoipitia, Bwana anakuona. Mngoje Bwana kwa subira, naye atakuja kukusaidia. Usitoke nje ya mstari, mtazame Mwokozi. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Amani ya Kristo ikawe na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.